Sitaongea mambo mengi, naitwa Mr. Papa kwa TikTok but sitaongea mambo mengi. Kitu tu chenye nimekuuliza na nimeuliza saa hii, nimeomba tu kwa sababu ya heshima ya familia yetu na ndugu yetu na shemeji yetu, ningeomba tu huyo dada mambo yote yenye anasema ni ya uongo, na sisi kama jamii, mimi especially kama mimi jamii, sijafurahisha akisema mambo ya uongo katika platform, akiwa anapigana na Rachel vita, wapigane tu na Rachel vita, lakini asihusishe familia yetu. Nimesikia mara mingi sana, I'm not young in a TikTok. Kama anapigana na Rachel vita apigane na yeye tu atusiane, but kufika in extent ya familia, we respect our brother and our brother is supportive, is supporting us whatever we need him is ready to support whatever is talking. Niliuliza ni content ama anaongea kitu cha ukweli? Hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Wacha nikuulize swali.
Kama ni content, kama ni content, yes.
Niko tu na swali alafu nita drop kwa sababu umeuliza heshima. Wacha nikuulize. Huyo shemeji yako akiwa ananitusi huwa anatusi miti ama anatusi familia yangu?
I think ni kitu chenye nimesema, sijaisikia akifika kufika kutusi wazazi.
Na nijibu tu, huwa anatusi familia yangu ama anatusi mawe? Huwa anatusi familia yangu ama anatusi mawe?
Okay, Mr. Papa.
Hiyo tu because unajua
Yes.
Umesongea na shemeji yako ndio to maintain peace.
mnakuja hapa kusema ati familia yake. Na kwanza nasema tu swali moja before nishuke juu ya heshima ya platform. Mama ya Ongoma ni anatoka Uganda ama atoki Uganda?
Atoki Uganda.
Kwa hivyo hakuna mamake mwenye alikufanga kukuwa Mganda. Ongoma anapitianga Uganda ama apitii Uganda? Hajawahi pitia Uganda?
Akifanya aje akikuja Kenya?
No, hajawahi apitiangi Kenya, Uganda.
Mimi akikuja sisi huwa tunampokea Nairobi na huwa anakujia Nairobi na anakuja nyumbani.
Aya, so hana bibi Uganda na watoto watatu.
Mm-mm. Hana, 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 hana.
Aya, aya, sawa. Aya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, hata kama Rachel amepata bwana yake, wacheni a enjoy. And it's good vile Dana Rose anasema anaingilia familia nani? Familia, what's the name of the husband of Rachel? Hata mimi sijui. The name of husband of Rachel inaitwa the name yake Dana like. Yeah, so anasema anakuja, wacha niangalie kama ako guest. Bado chaka iko hapo tuma. Ogoma, sijui Ogoma. What is the name of the family? Ogomba, so something like that. So let me call, wacha nimpigie tena. Ogwa. Sijui kama ako wapi, network ni mbaya hivi. Guys, sijui ako wapi, network ni mbaya hivi. Dana never lying. Okay. So you trust. Mimi sijasema mtu alikuwa anasema uongo, but it's Guys, huyu jamaa ako guest. Aha. Huyu jamaa ako guest. Peter Kioi, mambo. Wacha tusikie Peter Kioi anasema nini kwanza. Hayuko. Oh, hayuko sawa. Pretty, how are you? Amesema ananunua bundle, bundle yake ilikuwa mbaya. Network yake was not good. How was it? Lakini sasa si angejitayarisha mapema. Unajua hivi vitu kama hizi ndio sipendi. Up Jabelo. Ako wapi this guy? Network pia kaput. Guys, tapuru, tap, let us be patient. Tukue patient. Tukue patient, guys. Anakuja. Wacha nimpigie kama amepata network. Up Rachel. So guys, kuna some allegation ilikuwa anaambiwa na alikuwa anasema na Dana Rose. Hello. Hujanunua bundles? Ah, guys, he's coming. Guys, but it's better to be nice. Better be nice, because if you don't have to be nice, I gotta block you. My platform kusikia both side. Platform yangu haina urafiki, platform yangu haina ubeste. Platform yangu naye hainaga ubeste. Maybe beste akiongea vibaya, we have to chunguza what's up. So guys, kelele, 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 kelele imetoka wapi? Kelele ya? I have a lot of noise. Inatoka wapi? Noise inatoka wapi? Nini inaguruma? Ni pump ya maji. Guys, ni pump ya maji. Sio generator, ni pump ya maji. Haura hai. Sako wapi? So long as mnanisikia. Yes, jamaa si utume guys jameni. Guys, tapuru tapuru and share. Umejua ni mtu mkubwa. So mambo ya internet is not easy kwake pia. Mambo ya TikTok haelewi poa. So sasa si mtoto. I'm trying to hatusikii. Amusikii? Iko loud. What is loud? Huh? Hello? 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 Yes. Poa. Aha. Uko hosi? Aha. Eh. Kama uko hosi mimi ni daktari. Pigia daktari please. Mtu ananiona nikiwa live, niko kwa midimidi ya kunini ananiambia ako hosi. Surely. Up him. Ako wapi? Guys, after kunini nataka kuweka simu yangu private, nini flight mode ndio watu wasinisumbue. Guys, this guy yako wapi jameni? This guy yako wapi? Guys, moderator, umemwona kwa guest? Ule jamaa alipanda ya kwanza. Eh? Be nice guys. I normally be nice for long.
So sometimes kuna hii si time ya kube nice. Hii si time ya kube nice, please. Tafadhali. Nitakuwa nice nikimaliza hii story because wacha kidogo tu. Let me just block. Hebu wacha nimpigie tena. Aki simuoni. Hello. Aki sikuoni guest yangu. Network imekataa. Eh? So umenunua bundle ya Safaricom? Eh? Hello? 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 Eh, lakini network huu ni mbaya wa. Dada Rose, ulitoa allegation wapi? Dada Rose, semeji ya Recha amenitafuta. Na amesema whatever you are saying was lying. Sijui mambo ya nini, mambo ya nini is lying. So ndio nangoja nini semeji ya Rachel hapa.
Siaje mali safi, umeamkaje?
Poa sana, mambo.
Eh, poa. Ati?
Okay. Hizo information about Rachel mlitoa wapi, bwana ya Rachel? So the family
Si kwa baba ya Ong'oma. Na mnajua mi na recordingi. So kama wanapinga baba yao, si nitawaletea hapa voice note ya baba yao.
Baba ya Ngoma amekuja hapa kwa alinipigia simu.
Sio brother, baba yake amekuja.
Sasa network
Baba amekuja. Ni baba amekuja.
Hebu acha nikusikie kama unaongea na simu. Unasema network yake is not good.
Okay, sawa. Hebu mpigie. Atuambie mi kama baba yake ndiye anadanganya. Si mnajua mi niko tu na recording. Atasema kama huyo si baba yake. Hiyo tu.
Wewe ulijuaje bwana baba ya huyo?
Sina shida mimi. Ah, yawa. Mbona sikuenda kwa boma yenu?
Hello.
Mimi nika.
Nikuulize, can we talk tu kwa simu?
Ni sawa tu.
Aya, so ulikuwa unasema aje?
Mimi chenye nilikuwa nasema chenye huyo msichana anaongea ni uongo mtupu.
Ni uongo.
Na ningeomba kitu chenye nilikuwa nataka niombe ni heshima apeane.
First of all, can you introduce yourself? How do you relate with your family?
Is my brother.
Is your real brother?
Yes.
And the family, inasemekana family ilikuwa Uganda. It is ni ukweli ama uongo?
Ni uongo.
Ni uongo.
Ni uongo.
Ya yuko mama ya Ong'oma yuko Uganda, alikuwa Mganda. Ni uongo.
Mama ya Mama yenu yuko Uganda?
Hapana. My mom Mama yetu alikufa.
Alikufa, she died. But she was a Ugandan.
Alikufa Uganda?
No, she was a Ugandan.
Aki, I wish unge network yako ingefanya ukuje hapa please. Ndio tuna.
I did not lie. The mother was a Ugandan.
Acha nijaribu.
She did not. She died.
Hebu jaribu kuje, you explain. What? I think you are cool.
Na mali safi. Mama ya Ong'oma alikuwa ni wa Uganda na alikufa. Umesikia? Na akazikwa, akazikwa.
Lakini Dada Rose, Dada Rose nikuulize. Rachel amepata mtu, si tuache tu aishi na mtu wake. Ama
Mimi sina shida nayo. Unajua nini? Nani ako na shida na mtu kuishi na mtu? Sina shida. Mimi issue yangu ilikuwa ni vile anakuja kuniattack na kuniattack na story ya family na akaanza kuniambia nitafute mboro. Mtu akinitusi ni uende ukatafute mboro. Si wewe pia unamjibu na hiyo mboro yenye ako nayo. Kwani kuna shida? Ama yeah. Ukianza uchokozi, si wewe ndio umekuwa ukisema hapa ati mtu akianza uchokozi una deal na yeye vile anakuletea uchokozi, ama si ni wewe?
So, uliongea na baba
Is it not you? Yeah. You say that mtu akikubully unambully, na mi unajua sijui kujibu mtu na uongo.
Sasa mtu anakuja kuniambia eti uende niende nitafute mboro.
So amesema anatafuta network.
sijui niende nitafute bwana.
I think ako nyumbani kabisa, network yake ni mbaya.
Wako huko nyumbani huko Mayoni. Me I cannot lie.
Ameniambia ako nyumbani but anasema number one, I wish I got this sijui nini. Lakini sasa wewe ulipata namba ya bwana ya mama Bwana Yesu, bwana babake wapi?
Watu wa kanisa kwa church wenye wanampatianga chakula ndio walinipea namba yake. Huko ndio nilipata namba yake.
Kwani bwana hana pesa?
Apati wa msaidii. Huko ndo nilipata namba yake. Si niko na kila kitu. Mali safi, mimi nitamwaga chai kwa platform yangu. Sitaki kumwaga kwa platform yako. Because this is your platform and I respect it. Na and again, wacha nikuambie mali safi. Issue yangu na Rachel, don't get involved in it. Sitaki. Let us separate matters.
Huyo wanaume ndiye alinitafuta. Sikia Dana Rose. Mimi I was not involved issue zenu. The guy called me akaniambia kuna vitu nataka kuexplain, kuna vitu ulisema about his brother was not nice. Number one.
No, even if it's not nice, it's the truth. The truth can I have no reason to lie. So on your platform, I'm not going to engage or talk about her. Me, I will talk about it on my platform because she's your friend. Si ndio? So kwa heshima ya my platform, mimi I always record. Everybody I have talked to, I record them. Hata huyo baba yake nilimrecord. So
Na mbona hujaplay hizo siku zote?
Si hii kazi imeisha tu juzi jamani. Si nimekuwa nimechoka. Jana si mlikuwa na chai ya Big Daddy ama? So it requires time. Wacha nitafungua kwa platform yangu na nitaongea huko. Sitaki unini hapa kwa hii nini.
Lakini Dana Rose, mbona unamharibia jamani? Akipata jamani.
Guys, sasa wewe wacha nikuulize, mbona huwa mnasemanga mimi naharibia mtu na mimi nikitusiwa you never defend me? Kwanza wewe na hii kichwa yako kubwa, you've never defended me.
Hapa nakwambia up na unaendelea kuongea na sasa hakuna venye nini.
Up. Guys, hebu mu up.
So
guys, nani akasema ako kwa guest? Hebu mu up. Aya. Ni huyu. Dana Rose.
Wewe ndio unamjua, mimi sijui huyu mtu.
Dana Rose, let's be Nice and aya, Dana Rose, let him talk please. Tusikue
But why are you putting me in this conversation? Let me ask you.
Because you are the one who say those things.
No, but did you call me to come to be in part of this conversation? It doesn't make sense.
I didn't call you, but let hear his part. Aya, Mr. Papa, mambo. Mr. Papa. Mr. Papa.
Yeah.
How are you, sir?
Yes, nakupata. Niko
Unakatika katika, sijui kama uko sawa. Hebu ongea tu usikie kama uko sawa.
Nakupata vizuri Sana mali safi.
Papa. Aya, so hebu tuambie, first of all, hebu introduce ourselves.
Yes, nakupata.
Thank you so much. Hebu introduce yourself.
Sitaongea mambo mengi, naitwa Mr. Papa kwa TikTok but sitaongea mambo mengi. Kitu tu chenye nimekuuliza na nimeuliza saa hii, nimeomba tu kwa sababu ya heshima ya familia yetu na ndugu yetu na shemeji yetu, ningeomba tu huyo dada mambo yote yenye anasema ni ya uongo, na sisi kama jamii, mimi especially kama mimi jamii, sijafurahisha akisema mambo ya uongo katika platform, akiwa anapigana na Rachel vita, wapigane tu na Rachel vita, lakini asihusishe familia yetu. Nimesikia mara mingi sana, I'm not young in a TikTok. Kama anapigana na Rachel vita, apigane na yeye tu, atusiane, but kufika in extent ya familia, we respect our brother and our brother is supportive, is supporting us whatever we need him is ready to support whatever is talking. Niliuliza ni content ama anaongea kitu cha ukweli? Hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Wacha nikuulize swali.
Kama ni content, kama ni content, yes.
Niko tu na swali Alafu nita drop kwa sababu umeuliza heshima. Wacha nikuulize. Huyo shemeji yako akiwa ananitusi huwa anatusi miti ama anatusi familia yangu?
I think ni kitu chenye nimesema, sijaisikia akifika kufika kutusi
Na nijibu tu, huwa anatusi familia yangu ama anatusi mawe? Huwa anatusi familia yangu ama anatusi mawe?
Okay, Mr. Papa.
Hiyo tu.
Yes.
Because unajua mnakuja hapa kusema ati familia yake.
Umesongea na semeji yako ndio to maintain peace.
Na kwanza nasema tu swali moja before nishuke juu ya heshima ya platform. Mama ya Ong'oma ni anatoka Uganda ama atoki Uganda?
Atoki Uganda.
Kwa hivyo hakuna mamake mwenye alikufanga kukuwa Mganda. Ong'oma anapitianga Uganda ama apitii Uganda? Hajawahi pitia Uganda?
Akifanya aje akikuja Kenya?
No, hajawahi apitiangi Kenya, Uganda.
Mimi akikuja sisi huwa tunampokea Nairobi na huwa anakujia Nairobi na anakuja nyumbani.
Aya, so hana bibi Uganda na watoto watatu.
Hana, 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 hana.
Aya, aya, sawa. Aya. Sikiza, mali safi. You know, mimi I recorded the father of Ong'oma and I'm opening my platform kuweka recording ya baba ya Ong'oma, the man.
So tutajuaje ni babake?
So huyu Si wanataka chai. Mimi unajua chai huwa ninaleta.
Na Dana Rose, jana ulikuwa ungekuwa na records ungeplay.
Ukikuja kusema ati ninadanganya. Sasa muende mdeal na huyo baba kama huyo baba alidanganya. Na uzuri mimi nilirecord mpaka video huyo baba akiongea, ndio msikuje kusema ati oh, sio yeye, sio yeye. Hata sahii nikiongea na wewe Malisafi, Ong'oma hana nyumba, hana nyumba. He does not have a house. If I'm lying, let him say it. Kwanza mpaka huyo babake ndiye ako tu na nyumba ya matofali. Hiyo kisima yenye imejengwa hapo ndani ni mwanamke ndiye alikuwa anaijenga, huyo girlfriend wake mwenye alikataa kufanya nini, alishindwa kuoa, the one mwenye aliletwa kwa boma, unasikia? So if he's saying that is not true, good, let them now come and say that this is not the father, this is not him. Hiyo sio Mumia. Mkuje mseme that is not Mumia. I have no reason to go and look for somebody that I don't know. No, I don't. And by the way, ndio maana nilikwambia usiingilie hii vita because hii kitu ni between me na Rachel Otuoma and it was for a reason. She attacked my family.
Dana Rose, mimi huyu Mr. Papadi alinitafuta, ni mimi I didn't want to involve myself on this story. Mr. Papadi alinitafuta kuniambia the family ukicharasana na Rachel mcharasane direct. Lakini sasa the problem is hii case kunini ni ngumu because even Rachel insulting your family. Mr.
Yes, she's insulting my family.
Papa, Mr.
Ana insult familia yangu.
Papa, can you talk to your
Ile kitu yenye ilikuwa mbaya zaidi yenye ilifanya nikasema nifanye hiyo research ni yeye kukuja kuniambia kwa live ati mi pia nitafute hata mboro mwenye mwenye anaweza kunisaidia vile yeye pia amepata mwanaume wake. Unasikia? So I was just responding to what she said. Unaona? I have no reason at all, at all whatsoever. So yeye anajifanya hapa ati familia yake iko affected, lakini Rachel akitusi familia yangu, yangu haiko affected.
Mali safi.
Kwani familia za watu wengine ziko more important than familia za watu wengine ama ni aje? Si wewe ndio ulisemanga hapa Mali safi eti Yeah.
So, nani Papa, Mr. Papa. Mr. Papa.
Yes.
Umesongea na shemeji yako ndio to maintain peace, awache kuinsult the family of Dana Rose. Omondi ongea.
Okay, this is what I want to say na nataka kuongea na heshima kidogo.
Nyinyi mumwambie hivyo, but hata pia mi hata saizi venye niko hivi sitaki kwa sababu ile
Omondi ongea, huyu watu wanampigia.
So mimi nataka kusema hivi, okay? Ya kwanza kabisa sitaingilia vita ya Rachel na Diana Rose. Hawa wanajua wanaulizana nini, ni wakubwa wangu, so siwezi hata wa advise. Lakini kile ambacho naweza sema, hawa ni watu wakubwa, wacheni vita za sijui bwana yako kiani nini, wacheni. We are happy for Rachel Otuoma. Sasa we don't care whether the husband comes from Uganda or Tanzania or Kakamega. Provided Rachel Otuoma kona bwana. Najua hii issue kubwa ni huyu bwana. So we are happy with whether bwana yake atoke Antarctica akuje Somalia aingie Kenya. Bora tumemwendea kwa airport. Sisi bora tumemwendea kwa airport.
Hatutaki kujua amepitia Somali, amepitia Uganda ama amepitia Kampala. Ya pili,
Kabla wuoyo kodi, wacha ni drop. Tutaongea.
Sawa Diana, ya pili.
Mimi When it's time for me to talk about what I want to talk about, I will talk about it on my platform. Mimi sitaki kuongea story ya Rachel kwa platform yako.
Ya pili.
Sawa.
Ya pili, Malisafi.
Nilishakwambia hivyo. Haya, sawa, bye.
Malisafi. Sawa Diana Rose. Malisafi ya pili. Mimi nimewahi sikiza Rachel Otuoma akiaddress Diana Rose. For the 100 times nimesikiza, sijaisikia Rachel akiaddress Diana Rose, sijui nani, sijui kiani ndugu yake, dada yake, kiani yango. Hawa ni watu wakubwa, tafadhali. Rachel Otuoma, we don't end your relationship because of TikTok shenanigan. Hata wakuje wamuliki boma ya huyo mtu, nyumba ya huyo mtu inahusu Rachel na nini? Kama hana nyumba, wanaume wangapi hawana nyumba na wanaishi na wameoa? Wanaume wangapi hawana nyumba na wanaishi na wameoa? So sijui Ongoma hana nyumba. Mwanaume anaweza oa hata bibi saba, hata Ongoma akuwe na bibi. Rachel can be the 10th wife. Bora she is happy. Wacheni kupiga Rachel wakati Mungu amemulika na torch. Sasa Wajaluo wote, mara unatafuta mtu anaitwa Mr. Papa, sijui unatafuta nani. Wacheni wivu zingine, tupigane vita za kawaida. Ikifika mtu anafaidika tuseme congratulations.
Yeah, because Omondi, Omondi, hata kama nini, is that worth it? Rachel deserve a man.
Yes.
Umeona?
Yes, yawa.
So, pia
Ama watu wa kina Diana watamuoa. So mali safi tafadhali, na najua ni chai, sisi ni host wa chai, lakini ikifika chai ya kuharibia mtu nyumba, mali safi, naomba mbele ya Mwenyezi Mungu ondokea. Hata wewe umeona venye juzi nyumba yako imekufanya hapa, na kuomba juu ya mbele ya Mwenyezi Mungu, mali safi, protect nyumba ya Rachel Otuoma. I'm begging you, wewe ni mwanamume mwenzangu, you can feel my pain. I'm begging you. Protect nyumba ya Rachel Otuoma. Okay? Najua issue ni huyo bwana. Ingekuwa Rachel ana date chokora ya Kayole, watu wangekuwa wana celebrate hapa saa hii. Lakini Mungu amempea mtu mwenye akona uwezo kidogo, Wajaluo wote sasa wamekuja kupiga Rachel Otuoma vita. What if Rachel angekuwa na date mtu wa Kayole? Si mngekuwa mnasherehekea, mna celebrate? Tafadhali protect nyumba ya mwenzako. Ini Jaluo, we kudu wi Jaluo wadwa. Got mada na Rose the perach. We kudu wi Rachel Otuoma mali safi. Support Rachel Otuoma, ng'ato ber gi ode. Ng'ama dhako ber gi ode mali safi. I don't like the fact that you guys are here, mtu akikuja na fake evidence, sijui kiani yango. We don't care whether huyo bwana ako na bibi America, ako na bibi Capernaum ama Golgotha. Ile kitu ya maana ni Rachel ako happy na Rachel Otuoma is not complaining. Sijasikia Rachel akicomplain. Tafadhali protect nyumba ya mwenzako. Asante.
Thanks so much, Kolo. Okay, go guys. Mimi, even I support Rachel yesterday. And this guy is the, I don't know if anatoka kwa, this guy is same, anasema yeye ni brother ya Rachel, brother ya bwana yake Rachel Otuoma. So anasema anataka platform. Asema nini ajiexplainia, lakini it's like kama yeye pia ni muoga muoga, ajui ku express himself. But for now guys, let us respect the, so long as everyone has his own past. Si kila mtu ako na past yake. Na kuna wengine past yao ni chafu hata kushinda ya Yesu, ya nani, ya Rachel. So guys, I think let us not give pia kwa hii story. Wache Rachel akuwe na ndoa yake.
Thank you.
Yeah.
Thank you Malisafi. Thank you so much.
And it's high time kila mtu ashughulike na ya kwake. Cause mimi hata siwezi kugela makondoa za watu cause mimi yangu ilinishinda juzi. So pia Rachel amepata. Kwani mko nataka Rachel akuwe single? Huyu sio Peter Kioi. Peter Kioi.
Unajua mali safi, wacha nikwambie hii chai nayo imekuwa
Peter Kioi, ngoja kidogo. Peter Kioi. Peter. Huyu sio Peter Kioi.
Yes, Mali safi.
Oh, ni Peter Kioi. Oh.
Mali safi, nataka kuambia kitu moja. Kila mtu kwa hii platform, hata wakiwa 13,000, sitaki kujua mwenye atanitusi au mwenye atanikanyaga. Kila mtu ako na issue kwa familia yao, kila mtu adili na issue za familia yao. Sisi hapa tuna focus na watu wako online. Rachel Otuoma to the world. Watu wengine wa focus na maisha yao, ndio done.
Thank you, Peter Kioi.
Hata kama chai ni chai, kila mtu afocus na maisha yake.
Peter Kioi, thank you so much.
Ah, Geoffrey ongea. Umejua don't have to dwell hii story sana cause nataka kupika.
Thank you, Peter Kioi, thank you. Peter, thank you so much.
Mi kitu naweza sema hii chai imekuja ni kama Steve Nice vile aliniacha akachukua na Penta.
Geoffrey ongea.
Unajua kutomba mkundu iko ya rahisi.
Geoffrey, wewe uko kwa topic ingine swali. So anyway guys and TikTokers, we need to solidarity together and support Rachel kwa hii story. Wacha Rachel kwena kwake. For sure. Diana Rose, I beg you in the bottom of my heart, please just let that woman enjoy, because huo msichana ata enjoy mwanamke haja enjoy, hata haja enjoy boro. So wacheni Rachel enjoy jameni. For now muache tu aoleke atulie. Yeah, so si ndio? Because I don't want to dwell on that story. E pia semeji ya Rachel I think ni mtu ajui kuexpress himself pia. 'Cause ukisikia vile anaongea, anaongea na uchungu. Mase kila background, ngoja nikwambie. I think we are not responsible for our parents pia. We are just help where we can. Sometimes pia jamaa alienda majuu juzi, hajakuwa stable enough ya kustay there ku help the parents. Unaelewa? Kama hiyo story ni ukweli. Kila mtu let us wajoin, akijoin na Rachel, inasemekana mwanamke ndiye anajenga nyumba. Wacha ajenge na Rachel, amjengee nyumba, wakuwe na milionea kama vile mnasema hawana pesa sijui bla bla bla. Ya pia guys, wacha niwaambie, when someone akienda kupigia mamangu and I promise my mom money, nikasema ebu ongea, obviously nitasema, "Oh, mtoto yangu anisaidii," hata kama ananisaidia, because what your parents want is money. So pia guys, reach a point, let us be solidarity pia, it's not nice, si ndio guys? Si ni hayo tu kwa sasa.
Mali safi, mambo.
King Masa, mambo?
Uko aje?
Niko poa.
Kila ambulance alia akienda kwao. Sasa Diana Rose achane na huyo nani Rachel Otuoma. Kila mtu afagie kwake tafadhali. Na ukishafagia kwako imekushinda ya mtu wachana nayo. We will stay and tutasimama na nani na Rachel Otuoma. Yeah.
So guys, I think that was the ilikuwa inatakikana tujafungua Mr. Papa is here. So tujafungua live ku nini nimefungua live is now is the right time tuongee na Diana Rose. Mr. Papa. Mr.
Yes, Malisafi.
Papa. Yes, tunakusikia.
Yes, Malisafi.
Tunakusikia, tutasikia tutajaribu kuongea na Dada Rose.
Nashukuru kwa sababu ya
Eh?
Yes. Nasema hivi, nashukuru kwa sababu ya Collins, nashukuru kwa sababu ya Peter Kioi, nashukuru kwa sababu ya King Master, because hao watu wote mimi nawafuata na Geoffrey Comedian. What we need, mimi sijaisikia kama huyo mtu ametaja familia kina nani. As me, hata kama ndugu yangu anaweza nipin niambie ninyamaze, mimi ndio niko kwa platform ninaumia. Mali safi, natembea kwa platform yako, nakuwa kwa ya Peter Kioi, nakuwa kwa Geoffrey Comedian. Hata Geoffrey Comedian juzi akipigana na mtu, mimi nilikuwa kwa life yake. King Master huyu huwa namfuatilia, si unaona? Sasa as a family, hata kama ndugu yangu aumii na hawezi ongea because ni mnyamavu, we cannot keep on kunyamaza. Hata kama mnachambana, yes, mnachambana, but extent yenye amefika, hata kama ako na evidence, by the way, we beg for respect to our family.
Hapana papa, Papa, wacha nikwambie, mimi ni best ya Rachel Otuoma na nakwambia hata nikiwa penye niko. Rachel Otuoma achane na Diana Rose, Diana Rose achane na Rachel Otuoma. Kila mtu akae kivyake, kila mtu apange mambo yake, kila mtu akae kivyake, na hapo ndio vita itaishia. And that's it.
Basi haya, nilikuwa nauliza mali safi venye tuko tu kwa hii platform, venye mko kwa hii platform, kwa kinyumba, kwa nyumba zenu zote hakunako yenye hakuna matope, yeah?
Lakini mali safi, wacha niwaulize, sio kwa ubaya kusema wewe papa, ngojea dakika moja. Mi kitu naweza waambia, mkitaka Rachel uachane kupigana hii vita ya TikTok, tutaenda TikTok gani? Tutaenda TikTok gani? Wapigane hiyo nayo, mi sitaki mchezo. Tutaenda wapi? Tutaenda kuwatch nini? Tukuje kuwatch mali safi?
Saa mali safi tumepatana papa,
Geoffrey wanasema kupigana ina shida, lakini kumention wazazi or sijui nini, that is what they don't want.
kupigana. Haya, juzi mali safi mimi nimekwambia nawafuatilia.
Tena kuna wazazi wametusiwa, tushachoka tena.
Si kuna leo mmeenda kusolve issues. Si leo mmeenda kusolve, kuna issue watu wameenda kusolve. Ilikuwa ya nini? Si ilikuwa ya familia.
Yeye ako mbali. Like as family we are feeling, like me James, I'm feeling bad. Like papa, nimekuambia huwa ninakuwa kwa hizi life zenu zote, hakuna mtu sijui. Hata juzi Cindy Baby akilia kwa sababu sijui amejaletewa maua, I was in the live. Kumaanisha I'm a TikToker, I'm a team tapper. Na it pains me. Sasa mimi nimesema past yao kutusiana hatuna shida nayo, na pia najua shemeji yangu wewe utamuongelesha achane na familia yake. We are feeling pain. Kuna watu sio mimi peke yangu, naweza kuwa hapa.
Mr. Papa, Mr. Papa, Wacha niongee kabla music iendelee. Mali safi, nataka kukwambia tumepigana na Diana Rose in the past, tumepigana na Rachel Otuoma in the past, tumepigana na wewe in the past. Sasa tufanye hivi, tuweke familia kando, tupigane sisi kwa sisi without involving, oh, niko na recording ya huyu ama ule. Fanya hivi, kuja unipige kama Peter Kioi ama unipige kama Rachel Otuoma, lakini nataka kusema kwa hii platform ya watu 10,000, mimi ndio Rachel Otuoma. Diana Rose, sumbuka huko.
Anyway, guys, that's what we want to say, and I think it reached a point where wacheni Rachel Otuoma pia wajoy enjoy bwana yake. So Rachel Otuoma pia stop insulting Diana Rose. Ndio mkwe na peace. Ndio peace ikue. Mimi najua kila family iko na issue. Hata sisi ukienda kwetu bado tuko na nyumba ya matope. So it's not the end of the life. Ati sasa maisha itasimama hapo. Maisha ya matope, but as long as bado uko na mkono, uko na macho, you will gonna make it. Unaelewa? So hata sisi bado kwetu tuko na ile gable babaka alijenga kitambo. But we have a dream. So hatuwezi kuja hapa tuna insult na story ya family yetu. Unaelewa? Aya. Ya pili, Rachel, stop insulting Diana Rose. Ndio ukuwe na peace, ndio uendelee na ndoa yako. Please stop, please, please stop insulting Diana Rose. Tafadhali. Ndio hii story iishe, mkuwe na peace between you two guys. Vita ya Diana Rose sio poa. Diana Rose ni ile vita yake ya kuharibu, si vita ya kujenga. So guys, I think tukue na nini, mimi nataka kupika. Sini, wacha nikwambie, kama uko na uwezo ya kusupport family, tumia hata mamako thao, atakwambia asante. Mzazi ni mzazi, hata kama umetumia. Wacha nikwambie, no matter what our parents tumefanyiwa dust kwa hii maisha, we grow familia yetu tukakufanyia dust. Hata sisi tukaanza kusema stori zetu, kuna wenye walitupwa, but kama uko na opportunity ya kuhelp your family, tafadhali, no matter what, no matter what your family toxic is, you can just send them. Usiwache wa familia yako wateseke, and you have that opportunity ya kuwasaidia. Help them, hata kama wamekuchukia, hata kama wamefanya nini, help them because siku hawa wanawake tunapata town, my friend Matthew Unyamlori, the late Matthew Unyamlori, wacha niwape story. Mimi I was very close to the late Matthew Unyamlori. When Matthew Unyamlori was well, alikuwa na dem. Matthew Unyamlori aligonjeka, dem alimwacha. Do you know nani alikuja kuokota Matthew Unyamlori? Brother yake na bibi yake alikuwa anaosha Matthew Unyamlori. Walikuwa wanamuosha kama bibi ashamuacha. Bibi hakukuja hata matanga na walikuwa na mtoto na Matthew Unyamlori. Trust women at your own risk. Mi nawaambia. Wajaluo wanasema nyathi minyuolo gi dhako e watni, dhako ok wat ng'ato. Dhako ok wat ng'ato. Mimi I learn from my friends. Dhako, mwanamke sio relative ya mtu. Huyo mtoto umezaa naye ndio relative yako. That women can left you like shit na uweke kwa brain, kwa brain. Aya, Rachel stayed. Muda alistay kwa sababu it was benefit. Nafikiri alistay kwa nini? Sitaki kuongelea about Rachel Otuoma, please. I know full of shit there. So don't tell you that if someone stayed, they will stay when they have benefits. So don't come here, someone stayed. My friend, hey!
So sijasema not all of the women, three quarter of the women will left you. Especially ukiwa msichana ukiwa na pesa, alafu pesa irudi chini. They will and then they will make an excuse. Wacha nikwambie. They will make an excuse. Let me tell you, I'm talking from experience. They will make excuse ndio atoke asemekana we ni mbaya, and society will support them. Women always go with society. Akiona yani ata make sure atoke asemekana we ndio mbaya, and society will support them, say you are bad.
Definitely, that's not correct. Then. No.
Wacha nikwambie, society will support women. Hatufanye naje? Mkikosana mwanamke akiwa na mtoto, always inasemekana we ndio mbaya. Hatufanye nini? So men left, we have to understand that they will look for something asemekana we ndio mbaya, and society will back up them, na utaonekana mjinga, and that's the reason wanaume wanakufa mapema. Tell me the reason why men die mapema.
Malisafi, when you finish, I'll talk. I'll tell you.
Umeona? Tell me the reason why wanaume wanakufa mapema because of that. So mi nawaambia guys, when you have opportunity, you are supporting your family, support your family. Women will left you like they never come. Ukifika ukikuwa na shida ya mwisho. How many women wameachwa? How many? I'm talking from experience.
Huwezi gonga wanawake. No, you can do that, bro.
Siwagongagi, Miss K, wacha nikutoe. Leo mimi ndio naongea. Wewe peleka zako huko. So mimi nasema sasa kama ulipea lion moja, so utasidi tu kuongea ongea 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 ai. Lion moja utazidi kuniinterrupt. Mungu anasema tena mema nenda zako. Ulinipea lion moja sijui miaka mingi huko juu. Sijui last year. Sitakuwa naongea kwa life yangu ina peace. I really appreciate Miss KK, you appreciate ulinipea lion moja. But sio lazima ukuje hapa kunicontrol whatever I want to say. I'm talking from experience.
Sema usikike.
Yeah, usikuwe tu what is happening. Akina sauti wananitumiaga ya kitu. Hauwezi kuja akibraga hapa. Hey, swali. Una renew lion. Lion nilitumia last year. So utazidi kunisumbua hapa.
Mtu amesema expired lion.
Yeah, unakuja hapa unataka usitaki kuongea kwa sababu you are expired lion.
Sema usikike.
Alright, so mimi nawaambia guys, kuna hii musician alikuwa anaitwa Lady Maureen. Do you know the problem of Lady Maureen? When Lady Maureen was well enough, she didn't help her family. Lady Maureen aligonjeka mpaka time alikufa familia alimreject. Nawaambia kwa hii TikTok. Kama uko na opportunity ya kuhelp your family, help your family. Do your best. Na wacha niwaambie story. I remember, hey, guys, I remember when my sister was sick. I do my best. I remember nilikosa paka mtu ya kukaa na sister yangu. That's the reason nasema even your family can reject you. I was traveling home kila weekly. No one was wanting to stay with her. It's not easy. So mimi nawaambia, take good care of yourself. I'm talking from experience. Nilikuwa namlipia nyumba, namlipia watoto wake school fee, naangalia nakula nini kwa hiyo nyumba, matibabu. Namwangalia nasema aende matibabu. So you guys, we should learn something.
Sometimes it's not easy. Na moja kwetu, my sister used to stay in Homa Bay Town. Bay Town is kwetu is like 10 minutes. Na imagine watu wa Homa walikuwa hapo, they didn't even go kuona sister yangu in town, Homa Bay Town. So mimi nawaambia guys, take good care of yourself. And you know the reason why I was helping my sister? Because I remember she's the one alinipigia. Watu wakanidharau nyumbani kutusiwa juu nilifail school. She called me akaniita Nairobi. Ndio nikaanza ku hustle pole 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 pole. Umeona? When sister alikuwa anataka kuanza chemo, ilichelewa because hakukuwa na mtu amlete Nairobi as a, not chemo, radio. Hakukuwa mtu Nairobi amlete because mimi nilikuwa Nairobi, hakukuwa na mtu akumleta Nairobi. So when nilikuwa nataka kwenda kumchukua, the doctor told me. But then mimi na doctor aliniambia, "Don't bring your sister in Nairobi. She will die there." Na imagine haikukaa one month na kaenda. So mimi nawaambia guys, take good care of yourself. And if you have opportunity to help your family, if you have opportunity, mimi my sister, huyo sister yangu mkubwa alinisaidia wakati nilikuwa nyumbani, akanisaidia. Kusema kweli, she's the one who called me. Akaniambia kuja Nairobi. Wakati nilisa fail school, I was stupid like fuck in school. Mimi nilikuwa mjinga dwanzi, but I was bright in something way. Mweza kuwa wewe ni mjinga dwanzi kwa class na nilipendwa. Mwalimu, mimi ndio mtu mjinga school nilikuwa nimeona nikipendwa kwa school because I was funny. Ulipata ngapi? Nitoka na D minus. I remember my first KCPE nilipata 162. Nikaenda nika repeat tena school. Buru Primary School nilipata 162 KCPE. Nikaenda nikafanya nini tena? Nikaenda nikaforge barua. We, nimefanya nini nimebaki? Nikaforge barua. Yaki guys mimi. So nilienda after kufail, nilienda nikaforge barua. Nikaenda mahali mamangu alikuwa anatoka inaitwa Kochia. So one of my step grandma huko kwa mahali mamangu anatoka alibaki. So sikuwa nataka kurudia standard 8 huko. Nikaforge barua bila mamangu kujua, nikaenda huko. By the way, mimi nilikuwa natamani kusoma, lakini ujinga ilikuwa mingi guys. Sikuwa nasikia kitabu. Nilikuwa nasoma, nilikuwa nasoma. Na nikifika kwa time ya exam, my friend, D minus. Nikifika time ya exam, sijui 100, sijui marks in primary, 100, sijui 200, sikuwa nakanyaga 200. So hii KCPE ya pili nilijaribu nikakanyaga 230. Ndio nikaenda nayo nikajoin. Si nilijaribu guys, from 162 to 230. Ndio nikaenda nikajoin nayo. It was not easy. So mimi after nini nikaona mimi ni mjinga hii hapa kwa shule sitoboi. Nikaanza kuhustle. I remember baba yangu akikufa akaniachia baiskeli. So hii baiskeli ndio nilikuwa naona inanisaidia, nilikuwa napeleka. So where I was, tulikuwa huko wakati stima haikuwa imefika kwa center yetu. So stima ilikuwa kwa, so nilikuwa nabeba betri na hii baiskeli ya babangu kupeleka betri kurecharge. Nilikuwa nabeba betri kama mbili ama tatu kwenda place inaitwa Nyanguso. Nilikuwa naenda napewa 40 bob kwa betri moja. Ndio hiyo pole pole nikaenda. Siku moja niliamua kutafuta ID. Sister yangu aliniambia nitafute ID nikuje Nairobi. So kuna hizi machief au madi wa nini wanakuja ku apply ID kwa chief. Ndio nikaenda huko wakanipea kazi ya kufill maform ya kuchukua fingerprint. Nikahustle, nikahustle. Mmoja nimefanya mpaka na watu wa kitambulisho na hii ujinga yangu yote. Nilikuwa na fill form. Hiyo moja hizi form ya kuchukua fingerprint. Walikuwa wanakuja kama tulikuwa tunaenda kwa machief, tunasema wenye hawana ID huko village wanakuja kuchukua ID. So nilikuwa na fill form. Nile hustle mpaka nikaenda kwa center. Mmoja mimi nilihisi kwa center cause watu walikuwa wananichokoza. Usaona ukikuwa kwa center, I remember ukiwa nyumbani watu wanakuona kama wewe ni mwizi. Anyuola.
Anyuola wuorou. Kuna wakati nyanyangu aliibiwa. Kuna one of my uncle alikuwa na mali na alikufa, so vitu zake zote iliwekwa kwa nyumba ya nyanyangu. So kuna wakati waizi walienda kavamia nyanyangu usiku. We one of my uncle huko nyumbani anasema ati mimi nilienda nikaibia nyanyangu usiku. So dem nilikuwa na date dem fulani hapo. Hiyo siku nilikuwa nafanya mnyandusi usiku. So dem yangu ndiye aliniokolea. Dem yangu alisema tulilala naye mpaka asubuhi. Alitoka wapi anaenda kuiba? Ndio maana nawaambia detini watu machua. Omale dem una date ile agwe. Alisimama kidete, tulilala na Okoth mpaka asubuhi. So wacha nikwambie ukifanya alafu ya pili, wazazi wekeni watoto the same. Wale watoto walidharuliwa wakiwa wadogo ndio sahii wanasaidia wazazi na ndio sahii wanajengea wazazi wao nyumba. Wale walikuwa wanaitwa daddy, wale walikuwa wanaitwa daddy. I remember nikifichiwa chakula. So last born yetu hata nilimwona kwa life ya Cyril. So bado alikuwa mdogo. Ni true story. So guys, kuna wakati njaa, nilikuwa nasikia njaa. So nilikuwa nafichiwa chakula with my real mom. So last born yetu nilimwona kwa life ya Cyril by the way, last born yetu by the way anaitwa Riz. Yule anakuwa anaitwa Weres, Weres sijui nani. Anajitaga Were. So huyu last born yetu alikuwa mkora mkora kidogo. Alikuwa anachungulia mahali mamangu anaficha chakula, anaona. So nikikuja kwa nyumba jioni anaambia mama ameweka chakula place fulani. Walai, hiyo ndio kitu maana natamani kusaidia huyo sister yangu. Ni yeye ndiye alikuwa ananiambia place ya chakula imeibwa, imewekwa. Nilikuwa nafichua chakula with my real mom. So muona. So mimi no matter what parents do for you shit, kama Mungu ametusaidia opportunity ya kuhelp, help them. Help them. Hiyo wakati I was hustling, sikuwa na pesa, nataka ni provide. How can you provide na una kitu? Una provide aje na una kitu? So guys, nikikuja hapa nikikuomba kitu, I'm saving pitie kitu nilipitia. It was not easy. Na mimi nawaambia wazazi na kitu nimelearn. Siku moja nikizaa watoto na hata Mnovi akipata mwenzake, nitaweka watoto wako, watoto wangu wakue together. Usipende mwingine kushinda mwingine. What about huo mwingine aupendi, Mungu amsaidie kushinda yule ulikuwa unampenda. Hata waisahau. So mkizaa watoto, weka watoto equal. Hata mtoto akue mjinga.
Don't like his advice. It's sad.
Wacha nimwambie, mwanamke akikuita kwake usiogope. Ina mwanamke akikuita nini kwake?
Huyu siku hizi ako so bitter. I think hii divorce, hii separation imemuaffect.
Mdinye.
Sana.
Eh?
Ako so bitter. Boy, I hope he gets healing.
Kuna gari aksa kama kuna parking.
Hey,
Mwambie ukikuwa karibu, mwambie kuja unionyeshe parking. Ingia hapo, oga, baki na boxer. Kaa kwa meza watch TV.
Mali safi, mwanaume hajalipa rent anakuja aje kulala kwako kukukodesha kwako?
Hata kama hujalipa rent, enda. Kwani nini? Sana anakupenda.
Atafukuzwa usiku wa manane.
Eh?
Ni business.
Wacha nikwambie Joy. So long as kuna kwako, usiende kuishi, kuishi ndio mbaya.
Okay.
Lakini kwenda kudinya siku moja mbili tatu, nenda. Ukiingia, park gari yako. Ati unasema oh, nyumba ya mwanamke ati risk. Risk gani? Kila mtu atakufa. And wacha nikwambie, enda kama uko na gari, muulize kama kuna parking. Park gari yako. Ingia kwa hiyo nyumba. Wacha usifiche hata kiatu yako. Ingia na weka kiatu kwa mlango.
Mume wake akikuja.
Si atajua mwanaume ako hapo ndani.
Mwanaume wake akikuja kama uko ndani utadu.
Shida iko wapi?
Hapo ndo sasa utachomwa na maji moto.
Mwanaume ukipatwa kwa nyumba babe, jitayarishe for vita.
Ukisapata kwa nyumba usikie uoga, chukua hata kisu kwa jikoni.
Ndio, ndio, hiyo ni kweli.
Yaani piga mtu kisu hata kwa kiuno na upite uende. Kwani sida eh? Msiogope nyumba ya wanawake, enda huko. Ati akikuita enda mudinye hapo kwake. Tena wacha nikwambie, oga kana boxer, watch TV yenye hujanunua.
Mali safi wadanganye kabisa.
Mali safi utawisha watu hapa.
Eh?
Watakufa.
Na kuna mtu anafollow advice.
Wewe ushawahi hivyo?
Enda
Ushawahi lala kwa mwanamke mali safi?
enda beba hata power bank. Umeona kama hii power bank yangu, beba masimu hivi. Ukishatoka kwa gari, unaona ile style mtu anatoka kwa gari, alafu unabeba power bank, unabeba power bank, unabeba masimu, beba masimu kama tano hivi.
Mr. Ndungu.
Ukiingia weka kwa meza. Ndio wanaume akichungulia hapo unainya, anaangalia masimu na mapower bank iko kwa meza. Anajua hapa kuna wanaume. Eh? Mimi mtu asilete, mimi ukiniita nitakuja nitakudinyia kwako.
Mali safi, you are just saying.
I'm not saying mi naenda. Ai? Naenda.
Huwezi enda.
Ukivamiwa, chukua hata kisu. Ati yo sijui umepatwa na mwanamke, unajifanya ati yo sijui umeoga. Chukua kisu jikoni.
Mali safi, sasa mimi nina swali.
Fungua mlango peke yake, pita na mtu ukiendaga.
Mimi niko na question. Sasa wanaume mbele walikuwa wa provider.
Eh,
Kitu gani inafanya wanaume wanakuwa depend na wanawake leo?
Umejua anasema difference. For example, mimi niko na kwangu na nadate a woman. Sasa siwezi enda kwake.
Unaweza kwenda kwake hakuna shida, lakini hiyo kwenda kwake unahama una move in na uprovide sinakuwa shida.
Kama sasa hivi bado mna date, mbona sisiende kwake kumdinyia huko?
Yeah, hapa ni sawa.
Unamprovidia ndio sauti anakuuliza. Unaenda tu ama unamprovidia wewe?
Na wacha nikwambie number two. Number two, ngoja nikwambie. Usiende kwa mwanamke anangoja ufike kwa nyumba ukae chini anakuuliza tutakula nini.
Ndio.
Wacha don't date that kind of a woman.
Naona ni kama anaongelelea bibi yake,
Hmm?
Mwanamke kamili,
anaongelelea bibi yake lakini kwa mafumbo.
mwanamke kamili anapika, ukitoka unamwachia kitu.
Ah,
Yeah, anachamba huyo mwanamke kwa mafumbo.
Unaelewa? Ati mimi nifike kwako ndio anauliza
Eh, si mwana akisema sijui eti marafiki wake wote wanalewa ma ex.
What a shit.
That's a foreign shit by the way.
Ah,
Na ulijua nakuja.
Wow.
Ururu.
So wacha ni a responsible woman atakupikia na nini, na ukitoka lazima mwache na 10,000, 5,000 hivi. Usitoke kwa nyumba kwa mwanamke bure, ataboeka. Unaelewa? Na pia ukitembea kama demu yako, kama mwanamke yako anakunywa wine, beba hata wine.
Unatoka
Umeona? Beba hata wine, pitia supermarket. Nunua hata Coca-Cola, hata Coca-Cola aenda pake kwa fridge. Chukua hata maziwa box moja, weka kwa buti ya gari. Si ati tunaenda bolongo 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 ai. Nguo ni usibebe, utapata t-shirt yake huko mbele.
Ni vile nimeonyesha na nini kamera.
Au na wanawake pia lazima kuwe na sweatpant ya inaweza tosa bwana yako.
Siku hizi wako strict,
Hii mambo unaniletea vitu tight na ni usiku nimevaa kitu tight kwako, mimi sitaki.
sijui mbona.
As a woman lazima ukae na nini sweatpant kubwa ya kutosa boyfriend yako.
Eh, kuna M-Pesa hapo juu, cheza kinyinyi. Sahii tuko na option gifting ikikuwa suspended.
Mimi sikuje kwako unanipea kitu tight umenishika. Naoga mzuri hadi naoga bila raha. Tena hata kama wewe si Mjaluo naweka Priscilla kwako. Sina eh.
Bwana.
Ah.
Naweka Priscilla hata kama wewe si Mjaluo. Unaniitia nini?
Huyo ako hey, nani Malisafi needs therapy woi.
Na kama sina, kama una toothbrush na kutuma toothbrush asubuhi. Siwezi toka kama sijasugua meno.
Hebu ona.
Na kama unalala unamuka unanipikia chai.
Mimi
Nikuje nilale kwako na unipikie chai. Unaamuka unanipikia chai bado nalala unaniamuka hi honey.
maiye
Amuka kunywa chai, chai is ready.
Ti hi honey.
haki hii ni machungu jameni.
Utatoka ukiacha kitu na uko na hizo demands za vitu zote.
Eh? Siwacha kuniita basi.
We unakuja aje?
Namba one lazima ukuwe msafi.
Ya kwanza inabidi akuwe msafi, hiyo ni kweli.
Na pia ulipe wifi. Lazima unipe kona ya kwenda live. Nisikuje kwako ati hakuna wifi.
Ati kona ya kwenda live. Eh, Jesus.
Hii kitu imeingia kwa kichwa ya Mali Safi jameni.
Number one, rule number one.
Yaani narcissist.
I don't date wasichana nini. Rule number one, lazima kuwe na wifi kwako. Rule number two, mimi sichotagi maji kwa sink. Tafuta dispenser
Right.
na ikuwe baridi. Make sure iko kwa stima, ikuwe da baridi. Number three, make sure token isiishe nikiwa kwako.
Eh. Mhm.
Mbona
Mali safi, you are joking, si ndio? You are full of shit.
Sasa wewe niko kwako token inakuishia aje?
So token haiwezi isha ukiwa kwangu.
Make sure token isiniishie kwako. Eh? Ati?
Token ikiisha tu all of a sudden kama sikuwa najua ukiwa kwangu tadu.
Mimi heri gas iishe nikurifillie than token. Wacha nikwambie number two, number one, ukitafuta msichana amekomba, wacha nikwambie. Wanaume, let me teach you something. Mimi nikipata msichana ameniomba token ya ameniomba credit ya less than 100 na mblock na sitawahi muongelesha. I repeat again. Nikikutana na msichana tutongozane, uniombe credit ya less than 100, ati baby suni tumie credit ya 20, my friend, block. Huyo hana focus. Unaniombaje credit ya 20 bob? Kusema ukweli tu. How?
Na nikikwambia niko na hii simu ya kulipa mdogo mdogo huku unilipie ya 80 bob.
Sitaki na kucut off. Aya, mimi na date msichana kama sim ako nayo, the price of sim ako nayo lazima ikuwe 50,000 and above. Wacha nikwambie, kuna wasichana wengine atakuweka ukuwe maskini. For sure, the side of women will end up ukuwe maskini ya mwisho. Msichana number one, msichana unafika kwake ndiye anakuambia baby, tutakula nini? Cut off that woman. Ati unakaa all the way alafu unakaa kwake, umeweza kuwatch, nimeweka Prince Indah kwako, nasikia nasema chieng magoro kawaka kuongo lera, alafu unanikujia unaniambia ni pause, unaniambia ati tunakula nini?
Anakuja kujua.
What the fuck?
Yeah. This is sad. This is sad. Na utapata ako na 10,000 people watching.
Nafunza. There's kind of women will let you to kuwa broke.
Ah, kuna three leo.
Oh.
Alafu kuna wengine hawana, yani hawana ba, yani kuna that kind of women ndio maana I respect huyu baby mama wangu, by the way, I respect her.
Uongo.
Moja
Alikuwa anamchamba.
ngapi? Tatu. Hiyo ni mwanamke ako na kismat. Kusema kweli.
Ni true, that's true. I agree.
Kuna wanawake ukikaa naye utakuwa na masida shida. Hiyo
Kukaa na yeye.
umeona?
Na nimesikia amesema kwa live yake eti ana address the nation kesho.
Kuna na pesa.
Eh, hata mi nimesikia tu kwa watu wakisema hivyo.
Aya, inakaa anataka kufanya damage control. Anafanya damage control, I guess.
Nimeona place amerekodiwa lakini sijui ni short. Ni kama watu wakugundua ni yeye. Hebu usikize hii yenye nani alimrekodi. Pau. Nimetafuta kwa mabloggers wote sioni. Unless mwenye akona ameiona mahali aniambie niiende. Kwa wapi?
Yeye hataki, imagine Patience hataki yeye anataka kwenda kwa madem lakini dem hakuji kwake. Juu yeye ni mchafu.
Ah, Yote.
Mimi hata si, I don't condone violence, by the way. Your story. Tuone miguu. Miguu ya nini jamani? Oh, ya Novi. Ah, hapana. Ati mali safi kuza na main account. Mumeona?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.